Naam, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Habari ya wakati huu, ni kukaribishe sana katika kipindi hiki cha Roho Mtakatifu. Mimi ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Godliven Maximilian Ngesi, na kabla tujaanza jambo lolote, tualike uwepo wa Mungu ili tuweze kujifunza na kuelewa mafunuo haya. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu naishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kujifunza tena siku hii ya leo. Tunaalika uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, ukatufundishe, neema yako ikazidi kuwa katika maisha yetu, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Karibu katika kipindi chetu cha siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa kipindi kilichopita cha juma lililopita, lakini ni mfululizo wa vipindi ambavyo vimekuwa vikirushwa hapa kuhusu Roho Mtakatifu, na tunajifunza jinsi ambavyo maandiko matakatifu, yani Biblia, inamfunua Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na kubwa kabisa ambalo tumejifunza hapa, tumeangalia Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ni moja kati ya nafsi tatu za kiungu, lakini pia Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, kama vile alivyo Baba na kama vile alivyo Mwana. Nikukaribishe katika kipindi chetu cha siku hii ya leo. Leo tunajifunza somo ambalo lina kichwa kinachosema roho yangu. Kumbuka tunajifunza juu ya majina ambayo Biblia inatutambulishia kuhusu Roho Mtakatifu. Tulianza na jina la Roho ya Mungu, tukaja Roho ya Bwana, na sasa tuko roho yangu. Haya ni baadhi tu ya majina yake ambayo yametajwa katika Agano la Kale. Mengine ambayo yametajwa katika Agano la Kale ni Roho yake Mtakatifu, lakini pia ametajwa Roho yako Mtakatifu. Na fungu moja la Zakaria 14, Zakaria 11 mstari wa 14 ametajwa Roho wa Mungu. Sasa tunapojifunza juu ya roho yangu, tunajifunza juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu kama ambavyo amefunuliwa ndani ya maandiko matakatifu. Jina hili roho yangu limetokea mahali pote katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Sehemu zote utakuta wameandika roho yangu, roho yangu. Na yote haya yanatanguliwa na Bwana Mungu akasema roho yangu, au Mungu akasema roho yangu. Kwa hivyo inatuonyesha ya kwamba Roho ana uhusiano wa karibu na Bwana au ana uhusiano na Mungu kwa mujibu ambavyo ametajwa katika fungu hilo. Sasa tunapojifunza juu ya fungu hili, tuanze katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 3. Biblia inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama. Sasa hapa tunajifunza ukweli wa msingi sana ya kwamba Biblia inavyotuambia ya kwamba Bwana akasema roho yangu. Tunajifunza nini? Jambo la kwanza, tunapojifunza juu ya roho yangu, Biblia inatufunulia juu ya uhusiano uliopo kati ya Roho pamoja na Bwana, au kati ya Roho pamoja na Mungu, uhusiano uliopo. Kumbuka, tunajifunza juu ya uwepo wa nafsi tatu za kiungu ambazo zote zimefunuliwa ya kwamba ni za milele, lakini zina uhusiano katika upendo. Kwa hivyo Biblia inaposema Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, anatufunulia juu ya uhusiano uliopo kati ya Bwana Mungu, au hapa anavyofunuliwa kama Baba, pamoja na Roho Mtakatifu. Sasa hapa Roho Mtakatifu anapotajwa roho yangu haitashindana na mwanadamu, anafunuliwa katika kazi au jukumu lake analolifanya. Tumejifunza katika majukumu, Baba yeye anafunuliwa ndiye chanzo, na Neno anafunuliwa yeye ndiye msemaji au yeye ndiye kauli, maana yeye ndiye neno la Mungu, na Roho Mtakatifu yeye anafunuliwa ndiye mtekelezaji. Sasa alikuwa anashindana na wanadamu katika nini? Kumbuka hapa ilikuwa ni wakati ule wa gharika, kabla ya gharika, watu wakiwa wamefanya dhambi, wamezama katika dhambi, na Roho Mtakatifu katika kazi yake tulijifunza Baba ni mtoa sheria, Neno yeye ni mtangaza sheria, yeye anaitangaza ile sheria, alafu Roho Mtakatifu yeye anaiandika sheria.
Na tuliona Biblia inasema amri za Mungu ziandikwa kwa kidole cha Mungu. Sasa wakati wa gharika, kabla ya gharika, Roho Mtakatifu alikuwa anashindana na wanadamu, akiwaongoza katika kuacha dhambi, akiwaelekeza katika maisha ya utauwa. Na kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa akiandika sheria ya Mungu katika mioyo yao, yaani anawafunulia mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu walikataa kupata mafunuo hayo, ndio Biblia inasema wakashindana naye. Kwa hivyo walishindana naye wakati Roho Mtakatifu kwa sauti ya upole, kwa sauti ya ubembelezi, akiwaongoza waache dhambi, akiwaongoza waache kutenda yaliyo mabaya. Na ndipo Baba anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Wako watu ambao wamekuwa wakidhani ya kwamba anaposema roho yangu inamaanisha kwamba Baba anayo roho ndani yake ambayo ni tofauti na Roho Mtakatifu. Sio kweli. Ukiangalia katika mafungu mengine ya Biblia yanafafanua ya kwamba Baba ni nafsi inayojitegemea, Mwana ni nafsi inayojitegemea na Roho Mtakatifu ni nafsi inayojitegemea. Kwa hivyo anaposema roho yangu aifunui ya kwamba ni roho iliyo ndani yake, isipokuwa Baba anasema kuhusiana na mahusiano yaliyopo kati yake yeye pamoja na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 11, sikiliza jinsi Biblia inavyoeleza. Anasema, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Kwa hivyo Daudi anaeleza ya kwamba Roho Mtakatifu ndiyo roho ya Mungu, na ndiyo hapo anaposema Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Kwa hivyo ni nafsi mbili tofauti, kuna Bwana lakini pia kuna Roho ambaye ndiyo Roho Mtakatifu. Isaya sura ya 63 mstari ule wa 10, Biblia inasema, lakini wakaasi wakamuhuzunisha roho yake mtakatifu, kwa hiyo akawageukia akawa adui, akapigana nao. Kwa hivyo hapa inaungana tu na ile ya Zaburi ya 51 mstari wa 11, anasema roho yako mtakatifu. Hapa anasema roho yake mtakatifu. Hiyo inaonyesha mahusiano yaliyopo kati ya nafsi ya Baba pamoja na nafsi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unaposoma roho yangu haitashindana na mwanadamu, inaongelea mahusiano yaliyopo kati ya nafsi ya Baba pamoja na Roho Mtakatifu, na wala si kwamba Roho yuko ndani ya Baba. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunajifunza kwa jina hili roho yangu. Jambo la pili, Biblia inapofunua roho yangu inafunua ukweli ya kwamba Roho Mtakatifu hutolewa na Mungu. Yaani Mungu ndiye anayemtoa Roho Mtakatifu kwetu sisi wanadamu. Unafahamu ya kwamba Mungu alipotuumba tulikusudiwa tuwe hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu ni Mungu aliyetupatia huyo Roho Mtakatifu. Tutaangalia hapo mbele. Utume wa Roho Mtakatifu umetoka kwa Mungu Baba, na Yesu alifundisha ya kwamba Baba anampeleka Roho Mtakatifu, lakini pia mahali fulani anaeleza ni yeye Yesu Kristo anamtoa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo anaposema roho yangu, anatufundisha ya kwamba Mungu anatoa Roho Mtakatifu kwa wanadamu. Mithali sura ya kwanza na mstari ule wa 23, Biblia inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu. Zingatia hiyo neno, nitawamwagia roho yangu. Yoeli 2 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hapa anasema nitamimina roho yangu, kule anasema nitawamwagia roho yangu. Twende fungu lingine, fungu la 29 hapo hapo Yoeli sura ya 2, neno la Mungu linasema, tena juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Ezekieli 39 mstari wa 29 anaandika pia hivi: wala sitawaficha uso wangu tena, kwa maana nimemwaga roho yangu juu ya nyumba ya Israeli, asema Bwana Mungu. Sasa tukija katika Agano Jipya, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, anaeleza pia dhana hiyo ya Mungu kumtoa Roho wake Mtakatifu kwetu sisi. Anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Sasa hili fungu la Matendo lenyewe linanukuliwa ikiwa ni unabii ambao uliahidiwa katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 28 na 29. Na Ezekiel 39:29 tumeona hapo, pamoja na Mithali 1 mstari wa 23. Biblia inasema nitawamwagia roho yangu au nitawamiminia roho yangu. Sasa swali la msingi ni nani anayemtoa roho? Maana anasema nitawamwagia, na hapa anasema nitawamiminia. Ni nani anayemimina roho? Au ni nani ambaye anamwaga roho katika maisha yetu sisi wanadamu? Jibu ni rahisi. Mungu ndiye anayefunuliwa kumtoa Roho Mtakatifu kwetu sisi. Na tunaposema Mungu, tunarejea kwa nafsi ya Baba. Baba ndiye anayemtoa Roho, na Yesu Kristo pia anamtoa Roho. Kwa hivyo anapomtoa kwa wingi, anapomtoa kwa kiwango kikubwa katika maisha yetu, ndipo anatufunulia ya kwamba anamwaga Roho Mtakatifu, anatupatia na kutumiminia Roho Mtakatifu. Yesu alieleza kwa kina kabisa katika Yohana 14 mstari ule wa 26. Neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Kwa hivyo hapa Yesu anasema Baba atampeleka Roho Mtakatifu. Ukisoma Yohana 15 fungu la 26, Yesu anasema huyo Roho Mtakatifu nitakayewapelekea. Kwa hivyo tunaona Baba na Mwana ndio vyanzo vya kutumwagia Roho Mtakatifu. Yaani Biblia inafunua ya kwamba tunapopewa Roho Mtakatifu, Mungu ndiye anayemtoa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Ndio maana tunaomba tunasema, Mungu tupatie Roho wako Mtakatifu. Na hapa anasema atamtoa kwa kiwango kikubwa. Anaposema kumwaga, anapotumia kumimina, ni lugha ambayo inaonyesha Roho Mtakatifu anapotolewa, anatolewa kwa kiwango kikubwa ambacho kimetabiriwa katika Biblia ya kwamba Mungu atafanya mambo hayo katika maisha ya watu wake. Kwa hiyo ni jambo la pili, ya kwamba Baba ndiye anayetupatia Roho Mtakatifu. Japokuwa pia mahali pengine Yesu Kristo anafunuliwa anatupatia Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, tunapojifunza juu ya ufunuo wa roho yangu kama jina ambalo limefunuliwa katika Agano la Kale, roho yangu amefunuliwa kama ishara ya maji. Liko somo hapo mbele ambapo tutajifunza juu ya ishara mbalimbali za Roho Mtakatifu ndani ya Biblia, na ikiwemo ishara ya maji ambayo inaonyesha juu ya Roho Mtakatifu katika kazi yake ya kiungu anayoitenda kwetu sisi wanadamu. Sasa ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 44 mstari ule wa 3, Biblia inasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu ya utakao wazaa. Sasa angalia hapa jinsi roho yangu anapohusianishwa na ishara ya maji. Mwanzoni anasema nitamimina maji. Anaposema atamimina maji, anaifafanua tena katika mafungu ya hapo mbele, anasema nitamwaga roho yangu.
Hiyo ni staili ya uandishi wa Kiebrania. Anapoandika mwanzoni anakuja anaifafanua katika mstari unaofuata. Kwa hiyo swala la kumimina maji ndio tendo la kumwaga Roho Mtakatifu. Kumimina maji ndio tendo la kumtoa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hapa roho yangu anafunuliwa kama ishara ya maji. Na hiyo ni ishara ya muhimu ambayo inamfunua Roho Mtakatifu. Sasa ishara hii ya Roho Mtakatifu inapofunuliwa inaonyesha juu ya kazi zifuatazo za msingi ambazo anazitenda yeye kama nafsi ya kiungu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ni mtoaji wa uhai, sio tu uhai huu wa kimwili wa sasa, lakini pia uhai wa kiroho. Maana Biblia inatufunulia kuhusiana na jinsi anavyotoa uhai, anavyotoa uzima. Yeye ndiye karama ya Mungu, karama ya uzima. Lakini jambo la pili, anapofunuliwa kwa ishara ya maji, Roho Mtakatifu hukata kiu yetu katika maisha, katika nyanja zote. Na anaposema anakata kiu yetu, anafunua ukweli ya kwamba ndani yetu sisi wanadamu kuna shauku ya kupata kitu ambacho kwa sasa hatuna. Kwa hivyo tunaweza kujaribu kutafuta hivyo vitu katika vitu vya dunia. Labda pengine tukajidanganya, labda ni fedha. Mtu akasema nikiwa na fedha labda ndio nitaridhika ndani ya moyo. Nikiwa labda na kitu fulani kizuri ndio nitapata ridhiko. Lakini akikipata bado ndani yake anahisi bado ni mtupu, kuna kitu ambacho bado anakihitaji cha ziada. Ndio maana Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara hii ya maji, yeye anafunuliwa, anakata kiu yetu. Kwa lugha rahisi, anapokuwa ndani yako, anapokuwa ndani yangu, ananipatia kuridhika na vile nilivyo navyo, hata kama ni vichache au hata kama ni vya wastani au hata kama ni vingi, Mungu amenijalia, ninakuwa na ridhiko ambalo kimsingi hakuna kitu chochote duniani kinachoweza kutoa. Lakini jukumu la tatu, anapofunuliwa kwa ishara ya maji, Roho Mtakatifu anafunuliwa, yeye anatusafisha mioyo yetu. Yeye ndiye anayetuosha, anatutakasa. Mioyo ambayo imechafuliwa na dhambi ina uwezo wa kuoshwa na Roho Mtakatifu peke yake. Na hilo ndio jukumu lake katika Utatu Mtakatifu. Yeye anatuosha, anatutakasa. Ukisoma Tito 2 mstari wa 5 anaeleza tunaoshwa kwa kuzaliwa upya kwa Roho Mtakatifu ambaye yeye anatutakasa ndani yetu. Na jukumu la mwisho, Roho Mtakatifu yeye anapokuja kwetu anatupatia kuburudika. Tunakuwa na burudiko, na burudiko hilo linatuongoza katika kuishi maisha yenye uhuru, maisha ambayo yako huru. Kusoma Wakorinto wa pili 3:17 anasema mahali alipo Roho wa Bwana ni mahali penye uhuru. Kwa hivyo roho yangu kama ambavyo imefunuliwa Agano la Kale inafunua juu ya jukumu ambalo Roho Mtakatifu amekuwa akilitenda katika Utatu Mtakatifu. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, neno hili roho yangu imefunuliwa akiwa ni mmoja kati ya wahusika wanaounda Utatu Mtakatifu. Sasa sikiliza hapa, kuna kitu cha muhimu sana. Twende pamoja katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 42 na mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake. Zingatia hiyo neno, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Sasa hapa tunasema Biblia imefunua juu ya uwepo wa nafsi tatu. Ziko hapa katika Isaya 42 mstari wa kwanza. Nafsi ya kwanza ni nafsi ya Baba, nafsi ya pili ni nafsi ya Mwana, na nafsi ya tatu ni nafsi ya Roho Mtakatifu. Hapa ndio nafsi zinazounda Utatu Mtakatifu, maana wako watatu washuhudiao mbinguni: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Sasa Baba amefunuliwaje hapa? Ukisoma katika Isaya 42 anasema nafsi yangu inapendezwa naye. Huyo ni Baba anayetamka maneno hayo ya kwamba nafsi yangu inapendezwa naye. Na Mwana yeye hapa ametajwa kama mtumishi au mteule. Ndio maana anasema mtumishi wangu ambaye nafsi yangu inapendezwa naye. Roho Mtakatifu yeye amefunuliwa hapa kama roho yangu. Anasema huyo mtumishi wangu au huyo mteule wangu nitatia roho yangu juu yake. Kwa hivyo Baba yeye amefunuliwa nafsi yangu inayopendezwa naye. Mwana yeye ndiye mteule au mtumishi ambaye ndiye alikuja hapa duniani, Alafu Roho Mtakatifu ndiye roho yangu ambaye yeye ametiwa ndani ya mwana. Sema nitatia roho yangu katika mtumishi wangu au mteule wangu. Fungu hili linatupatia mwangwi wa Agano la Jipya na linatuongoza katika Agano Jipya. Tukisoma katika Agano Jipya katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17, utaona jinsi ambavyo kumepatwa na kuakisiwa kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 42. Biblia inasema, na Yesu, hapa ni wakati ule wa Yesu anakwenda kubatizwa. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa hapa ni mwangwi wa Isaya 42. Isaya 42 yeye anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Kwa hivyo Baba yeye anayesema tazama mtumishi wangu nipendezwa naye, wakati wa ubatizo wa Yesu sauti yake ilisikika akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Alafu mtumishi wangu au mteule wangu ambaye ndiye Yesu Kristo, yeye ndiye aliyekuwa akibatizwa pale. Alafu Roho Mtakatifu ambaye anasema nimetia roho yangu ndani yake, ni Roho Mtakatifu ambaye sasa katika ubatizo Biblia inatuambia wakati Yesu anabatizwa, Yesu alimuona Roho wa Mungu akishuka akija juu yake. Na hapa sasa tunapata kitu kingine kipi ambacho ndio kitatuongoza katika somo linalofuata, ya kwamba sio tena roho yangu, ila hapa anatajwa kama Roho wa Mungu. Hebu turudie hilo fungu. Anasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hivyo Biblia kule Agano la Kale inatuambia mtumishi wangu au mteule wangu ambaye nimetia juu yake roho yangu. Hiyo roho yangu ndio inakuwa inaakisiwa katika Mathayo 3:16. Yesu anasema, Yesu akamuona Roho wa Mungu akishuka. Kwa hivyo roho yangu ndiyo Roho wa Mungu, ndiyo huyo aliyeshuka kwa Yesu Kristo, na anasema akishuka kama hua, alafu akaja akatua katika mabega ya Yesu. Sasa hapa tunapata jina Roho wa Mungu, tukiwa tumehama tena kutoka roho yangu na tukiwa tumemaliza hiyo itakuwa ni mada ya juma linalofuata. Tutaanzia hapa kwa sababu katika Agano Jipya tunapoanza mwanzoni kabisa hapa, Yesu anatufunulia ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu. Hapa anasema akamuona Roho wa Mungu akishuka, na hiyo itakuwa ni mada yetu ya juma lijalo. Katika Agano la Kale ambapo tumejifunza roho ya Mungu, tumejifunza roho ya Bwana, tumejifunza roho yake Mtakatifu, tumejifunza roho yako Mtakatifu, na leo hapa tumeangalia roho yangu. Hapo anafunuliwa Roho Mtakatifu akiwa katika utendaji kazi wake, na kutoka katika jinsi anavyotenda kazi, ili asiweze kutuacha gizani. Maana wengine wanaweza kudhani ya kwamba ni roho ambayo iko tu ndani ya Baba au roho ambayo iko ndani ya Yesu. Agano Jipya linatutambulishia jina lingine jipya ambayo sasa ndio tunaanza nalo, Roho wa Mungu. Na hapa ni kukaribisha katika juma lijalo tutakapokuwa tukijifunza juu ya Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana, na ikiwa una comment yoyote au una swali, tafadhali usiache kutuma katika namba ambayo inapita chini ya screen yako hapo. Tumekuwa tukipokea maswali ya watu wengi, lakini maswali mengi yako katika mada za mbele. Kwa hivyo usikate tamaa ya kwamba swali lako halijajibiwa, ni kwa sababu maswali yote ambayo tumeyapokea yako katika mada za mbele, na naamini utakuwa ukiendelea kufuatilia kipindi hiki ili uweze kubarikiwa katika mada zinazokuja. Mungu akubariki sana, na tunapohitimisha basi ni kualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya mada ya siku hii ya leo. Tumejifunza juu ya roho yangu kama ambavyo amefunuliwa katika Agano la Kale na Agano Jipya. Roho Mtakatifu akitenda kazi akiwa na mahusiano ya karibu na Baba. Neema yako ikadumu kuwa pamoja nasi, ukatuongoze na kutujalia, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.